Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taifa Stars oye! Tanzania oye! Changamkeni! Tanzania oye! Taifa Stars oye! Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati wachezaji wetu wa Taifa Stars. Wamefanya kazi kubwa kule Morocco, wameshinda pambano lao dhidi ya Niger. Lilikuwa ni pambano muhimu na pointi tatu muhimu zimekuja nyumbani. Mheshimiwa Rais kanituma ndugu yangu Mbwana Samatta niwape pongezi za dhati. Amefurahi sana kwa ushindi wenu wa jana na anawatakia kila la heri kwenye pambano lenu dhidi ya Morocco tarehe 21. Anawatakia kila la heri, mshinde, tujiweke kwenye nafasi nzuri ya kucheza kombe la dunia. Yupo pamoja na nyinyi, na kama mnavyojua Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba kwenye safari ya Taifa Stars kila goli atakuwa anatoa shilingi milioni 10 kwa pambano mnaloshinda. Na hapa leo mama hana mbambamba, nimetumwa nije niwakabidhi shilingi milioni 10 alizozitoa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nizimenye kwa sababu hawa jamaa hawakawii kusema Msigwa alitoa kidonge kimoja. Hivi hapa viko 10. Haya, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, milioni 10. Dr. Samia Suluhu Hassan hadaiwi. Lakini hii ni chachu tu ya kuwatia moyo. Muhimu, Mheshimiwa Rais anataka kusema kwamba yuko na nyinyi. Anawatakia kila la heri, anawapongeza na kuwaunga mkono, na yeye atakuwa miongoni mwa wachezaji 12, japo yeye mwenyewe hatakuja, lakini ameamua kulipia tiketi za mzunguko za uwanja wote wa Benjamin Mkapa tarehe 21. Kwa hiyo Watanzania, kazi yenu ni kuja uwanjani, kuja kushangilia timu. Sisi tumeamua kuita hii inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Inaitwa nini? Operation Samia Kombe la Dunia. Tumeianza jana. Tunataka ushindi tarehe 21, tushinde na mechi zinazofuata. Tunataka tucheze kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Na hii safari inawezekana. Kwa hivyo ndugu Samatta, peleka hizi salamu kwa wachezaji wote. Ndugu yangu Msuva, pelekeni salamu kwa wote. Haji Novatus, pelekeni salamu, mmefanya kazi kubwa sana. Tunawashukuru Morris, hongereni sana. Pelekeni salamu za Mheshimiwa Rais na mkapambane uwanjani mkijua mabegani mwenu mmewabeba Watanzania milioni 62. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo wote wanawategemea, wanawaombea, na sisi Watanzania jamani, hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani kesho kutwa. Twende tukajae Benjamin Mkapa, wale jamaa tuwafunge kwa kidedea. Yaani sisi tushangilie mpaka jamaa waachie goli. Sawa sawa. Na hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na labda sasa tumsikilize captain.
Mimi ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mzigo. Jambo la kwanza umefika, lakini la pili kubwa ambalo ametusaidia kwa kiwango kikubwa ni kutupa usafiri wa kwenda nchini Morocco kwa ajili ya mechi dhidi ya Niger. Ukimuuliza mtu yoyote ambaye alikuwa katika safari atakwambia umbali wa safari jinsi ulivyokuwa. So kama wachezaji tulikuwa hatuja imagine ni kiasi gani tungepata tabu kama tungesafiri na ndege ya commercial. Lakini kwa upendo wake ametupatia ndege ambayo imetusafirisha vizuri, na nina uhakika naweza kusema kwa 50% alikuwa amechangia matokeo ya mechi ya jana, kwa sababu wachezaji walienda vizuri kwa amani na walikuwa wana furaha ndani ya ndege na wakaamua kutekeleza lile ambalo mama ameonyesha upendo, kuonesha upendo, kumrudishia ushindi katika mechi ya jana. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege, lakini mzigo pia umefika. Nitawafikishia salamu vijana na naomba Watanzania siku ya Jumanne waje tuje kucheza hii mechi pamoja, kwa sababu hii ni timu ya taifa ya Tanzania na ni ya Watanzania wote. Asanteni.
Napenda kiukweli hamasa ambao wanafanyaga washabiki wetu wa Tanzania hata kwenye ngazi za vilabu. Kwa hiyo nategemea hii ngazi ya vilabu itahamia kwenye timu yetu ya taifa, waje kutupa support. Unajua Waarabu mara nyingi waga wana ile kitu kwamba ukienda Tanzania wana washabiki wengi sana, wanapenda sana mpira. Kwa hiyo kile kitu wanacho. Kwa hiyo mimi naamini washabiki watakapokuja basi wao pia watakuwa wametuongezea chachu ya ushindi. Kubwa tu benchi la ufundi linajua nini cha kufanya, lakini sisi kama wachezaji tutakachoelekezwa tutakifanya, lakini pia tutaangalia kitu gani ambacho tunaona hiki kitasaidia taifa na hiki kitasaidia timu. Kwa hiyo sisi tumejipanga na tumemaliza mechi jana. Hatuna muda sawa wa kutosha, lakini naamini kwa nafasi ambayo tumepata leo na kesho, basi mwalimu atafanya kitu ambacho anaona kinafaa kucheza mchezo unaokuja.
Nyinyi kama
Ili
Lazima kwanza tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia jamani, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia safari ile ya kwenda kule Marrakesh Morocco na ratiba ilikuwa imepangwa na CAF, kwa kweli kwa mchango wa serikali kutoa ndege, kugharamia kila kitu, gharama za timu kuipeleka kule Morocco na kuirudisha leo hii hapa, kwa kweli ni kitu ambacho kina mchango mkubwa sana katika sio mechi hii tu tuliocheza, bali hata mechi hii nyingine ambayo tunacheza siku ya Jumanne dhidi ya Morocco, kwa sababu kwanza tumeondoka hapa siku ile, kutoka hapa tumetumia masaa 5 mpaka Accra. Accra pale ndege tena inaweka mafuta, tumechukua tena masaa 4 na kama dakika 50, kama masaa tena 5 mpaka kutua Marrakesh. Tunafika kule Marrakesh, lakini bahati nzuri kocha alikuwa ameshapanga program ya wachezaji kwenda mazoezini saa 1 usiku. Kwa hiyo akapata programu hiyo ya kwenda mazoezini. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho, kwa hiyo recovery ikatumika, lakini pia siku ya pili akapata pia nafasi pia ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji pia wakafanya mazoezi, afu siku ya tatu ambayo ni jana ndio mechi ikachezwa. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho wachezaji wameweza kurecover, tofauti na kama ingekuwa tumetumia labda ndege commercial flight ambayo ina ratiba zake, inabidi uende huku uende huku uende huku, pengine wala isingeweza kutekelezeka, lakini kwa sababu ni private jet ya serikali, ni kitu ambacho ikawa rahisi hata program ya kocha kuweza kuitekeleza, na tukaona kabisa kwenye mechi ilikuwa ni ngumu kama mlivyoona, najua mlifuatilia, mechi ilikuwa ni ngumu, na pale washabiki ambao sisi pale tulikuwa uwanjani pale Marrakesh tulifika tukashangaa kwamba kuna wanafunzi watoto wa Kiarabu wengi wamekaa pembeni yetu ya kushoto, hawa ni wenyeji, lakini kumbe wameletwa kushangilia kwa sababu ile Niger ndio ilikuwa ndio uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo Niger wamewaleta pale kuwashangilia, tukashangaa wanawashangilia, wanasema ndio sababu kama uliona kuna audio, kuna video moja imerekodiwa. Sisi sasa tukawa tuna support timu yetu ya taifa na sisi tuonekane tupo tunaimba, kitu ambacho kilitoa mchango mkubwa sana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kimehamasisha sana mechi ya jana, lakini pia tactically mwalimu aliingia na approach ambayo ilikuwa ni sahihi, na tunashukuru sana kwamba wachezaji kiwango cha kujituma, yani determination imeonekana kuwa juu kweli kweli. Ni kitu ambacho kwa kweli tunapongeza benchi la ufundi na uongozi wa TFF kwa namna ambavyo wamekuwa wakiwa train wachezaji kisaikolojia kuweza kupambana. Unajua kwenye national team, especially kwenye senior national team, senior achilia mbali junior, sijui under 17 na 20, kwenye senior national team huwa ni kwenda kupambana kucheza mpira, kama ambavyo hizi dabi unavyoonaga dabi za Simba na Yanga huwa ni kupambana kucheza mpira. Kuna kucheza na kuna kupambana kucheza mpira. Kwa hiyo hata ukiangalia katika mechi hizi huwa timu zinakwenda kupambana. Kwa hiyo kwa jana ni moja kati ya reference ambazo zimethibitisha kiwango cha determination ambacho wachezaji walikuwa nacho na wakaweza kupambana na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0 katika kundi letu ambalo tuko na Congo, tuko na Zambia, tuko na Morocco. Ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli tunaona kabisa kwamba tunaweza, kwa sababu huko zamani watu walikuwa wanafikiri kwamba sisi yani tunajifikiria kwamba sisi ni underdog, lakini sasa hivi ukiongea na wachezaji unaona kabisa mawazo yao, unaona kabisa vision yao ni kufika FIFA World Cup.
Mheshimiwa,
Ilishaonekana hivyo hata kwenye pre-match meeting. Of course ndio kuna vitu vingine siwezi kuzungumza hapa, lakini masharti ambayo ni nyumbani kwao pale, ni nyumbani kwao, kwa sababu sio kwao, lakini ni home ground, ndio wamechagua pale kucheza kwao. Kwa hiyo kwenye pre-match meeting huwa kuna masharti ambayo unapewa nyewe wenyeji, kwa mfano idadi ya washabiki, idadi ya nini. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho tukaona kabisa, yani hadi kukawa na mivutano, unaona kabisa kwamba yani kuna kitu ambacho yani kama vile wanataka, lakini of course kwa sababu ya ushindani na kwa sababu ni mpira na tuna experience, kwa hiyo tunajua how we can resolve. Kwa hiyo tukakubaliana, tuka resolve ile issue, na hata tiketi nyingine za baadhi ya washabiki ambao tulitoka nao huku Dar es Salaam zikanunuliwa. You can imagine, na kwa uwanja ambao of course ulikuwa kama 10%, yani haujajaa 10%, lakini tukafanya hivyo kwa sababu ndio wameweka masharti yao hivyo. Kwa hiyo tukasema sawa, wala hakuna shida. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinathibitisha yani kiwango cha ushindani ambacho kipo tangia ile mechi tuliyowafunga hapa ile AFCON ya bao 1-0. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakijua, na bahati nzuri psychologically kocha alikuwa ameshawaandaa wachezaji. Kama utakumbuka jana ulihesabu idadi ya kadi za njano zilizotoka. Ulihesabu? Unajua kadi za njano watu waga nafikiri tu ni faulu. Unajua kadi ya njano huwa ni moja kati ya kipimo cha determination. Yaani under normal circumstances, katika hali ya kawaida, yani wewe huwezi Huwezi mimi ukanizidi mbio ukapita, basi japo hata nisikuvute shati. Ni bora nikuvute shati nipewe kadi ya njano, nathibitisha kwamba ndio umenizidi, lakini kuna kitu nimekifanya. As far as sio kitu kikubwa sana, lakini angalau kukudisturb wewe uweze. Kwa ukiangalia kiwango cha kadi za njano jana kilichotoka ni moja kati ya kithibitisho ambacho kinathibitisha ushindani uliokuwepo katika mechi ya jana. Kwa hiyo ndio maana bao 1-0 kwa kweli ni 1-0, lakini lina thamani kubwa kweli kweli kutokana na kiwango cha ushindani ambacho kilikuwa katika mechi ya jana. Morocco tunawafahamu, na Morocco kwenye FIFA ranking kwa CAF of course ndio mabingwa watetezi wa kombe la AFCON, na ndio katika FIFA ranking kwa nchi za Afrika 54 wao wanaongoza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunafahamu ni mechi ngumu kwa kiwango gani, na ndio sababu kocha hata huwa anakuwa na Amrouche amekuwa akifundisha several times kwa wachezaji, yani kuwaandaa kwanza kujua strength na weakness ya mpinzani. Hamna mtu ambaye hana weakness hata kama yuko strong. Kwa hiyo ni kuangalia pale Morocco wamelimu, bahati nzuri kuna baadhi ya vitu ambavyo wameshavifanyia kazi, unaona kabisa kwenye training program ya kocha amekuwa akivifanyia kazi. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini kwa sababu tunacheza uwanja wa nyumbani, psychologically wachezaji wanaingia na positive, wanaingia na maarifa, yani wanaingia na maarifa ya kwanza. Plan A ni kupata ushindi, plan B ni kupata ushindi, labda plan C ndio imeshindikana kabisa, ndio angalau kupata sare. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho mwalimu na hata sisi viongozi tumekuwa tukizungumza kwa wachezaji kuwatengeneza kisaikolojia kwamba zamani, of course kuna kauli ambayo tulikuwa tunaizungumza zamani, huwa ilikuwa inazungumzwa hii kauli, mpira ni mchezo wa makosa. Ndio mnajua hivyo? Hapana, mpira sio mchezo wa makosa. Zamani tulikuwa inazungumzwa hivyo. Sasa hivi ya semina ambazo tulikuwa tukitoa kwa wachezaji, kwa sababu zamani tulikuwa tuko underdog, lakini sasa hivi mpira ni mchezo wa kutumia makosa ya mpinzani wako. Mpira ni mchezo wa kutumia makosa ya mpinzani wako kwa top dog, lakini mpira ni mchezo wa makosa kwa underdog. So are you top dog or underdog? Ni swala la kwako wewe mwenyewe, jichagulie mwenyewe. Are you top dog or underdog? Top dog. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa kutumia makosa ya mpinzani, ndio kitu ambacho pekee ambacho wachezaji psychologically wanaingia uwanjani wakiwa na hivyo. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo kwa kweli, lakini Watanzania tunawahamasisha waingie uwanjani kuisupport timu kwa sababu mchango wa washabiki una impact sana kwenye matokeo. Tuta support sana tukiwafunga wa Morocco, achilia mbali kwenye football, Tanzania tutaitangaza nchi yetu duniani kwamba tumewafunga Morocco. Kwa hiyo washabiki na wapenzi tunahamasisha waingie uwanjani, ndio sababu Mama Samia tunamshukuru sana, tiketi zote za mzunguko za shilingi 3000 zimenunuliwa. Hizi za VVIP, VIP ndio watu watanunua, lakini hizi za mzunguko za 3000 washabiki waje uwanjani kuja kuisupport timu ya taifa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.